Tanzania ikiwa ni nchi ambayo inaendelea inahitaji kuchukua hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama zilivyo nchi nyingine. Kupitia mkutano huu ambao utajumuisha wadau mbalimbali kutoka katika sekta tofauti tofauti kujadiliana kuhusu jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Angela Damas ni mkurugenzi mipango Forum CC, anaeleza zaidi.
Kongamano hili linashirikisha wadau kutoka nchi nzima. Kwa hiyo wadau watakao kuwepo watatoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, na tunatarajia kupata wadau kuanzia 200. Kwa hiyo wanaweza kuwa zaidi ya hapo, lakini matarajio yetu ya chini ni kuanzia wadau 200 ambao watatokea mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kuhusiana na masuala ya takwimu, ndio sababu kubwa iliyofanya pia kongamano hili theme yake kubwa iwe ni science, yaani nafasi ya takwimu na mengineo, pamoja na sera.
Mkutano huo pia unatarajiwa kujikita zaidi jinsi tabia nchi zinavyoathiri zaidi sekta ya kilimo na pia nishati kwa ujumla kuanzia ngazi ya chini ya serikali, kitaifa na kimataifa. Mkamiti Mgawe ni mratibu wa kampeni kutoka katika shirika la Oxfam, anaeleza kuhusu masuala ya kilimo.
Ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuathiri kwa asilimia kubwa joto la nchini Tanzania, wakulima jinsi ambavyo wanaathirika na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hili ndilo swala kubwa ambalo nadhani dada Angela amesema linalotufanya tukutane hiyo siku ya tarehe 25 na 26, na ndio maana kwa kongamano la mwaka huu tumejikita zaidi kutaka kupata wanasayansi waje watuambie ni kwa namna gani ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri kwa evidence, kwa shahidi ambazo ni za kisayansi za kweli, sio hizi ambazo tunaona kwamba kweli leo mvua tulikuwa tunategemea itanyesha mwezi wa 9, haijanyesha, imenyesha mwezi wa kwanza.
Lakini pia Mary Swai naye kutoka katika taasisi ya nishati endelevu TATEDO anatolea ufafanuzi juu ya nishati kwa ujumla.
Tuna changamoto kwenye takwimu, lakini inadhihirika wazi, maana tumekuwa tukiona tofauti kubwa siku za nyuma na siku za sasa hivi. Kwa mfano tukiangalia kwenye sekta ya nishati ambayo ndio sisi tumejikita, tunafahamu ya kwamba kwa siku za nyuma umeme mwingi wa kwetu ulikuwa unazalishwa kutokana na maji. Lakini tunafahamu hapo nyuma ni kwa mara ngapi tulikuwa na blackout, inakuwa ni giza, kina cha maji kimeshuka. Sasa miongoni mwa changamoto ambazo zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi ni kupungua kwa mvua, mafuriko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba jinsi ambavyo tunavyoendelea imeonekana wazi ya kwamba miongoni mwa athari ambazo tunazipata katika nishati zinachangiwa pia na mabadiliko ya tabia nchi.
Mkutano huo unatarajiwa kuwa wa siku mbili na unatarajiwa kuhudhuriwa na takriban watu 200 kutoka kote nchini, huku mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Nchi, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, huku wakiwa na kauli mbiu isemayo sayansi, sera na utekelezaji. Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.